USSD, alafu piga star 152 star 00 alama ya reli, alafu tembea. Kwa una uwezo wa kutumia simu yako ile ya kitochi ya USSD, lakini pia una uwezo wa kutumia simu yako janja kama unataka kudownload app, aidha unatumia Android au unatumia iPhone. Kwa wale wanaotumia Android, unakwenda kwenye Play Store una download. Kama wewe unatumia iPhone, unakwenda kwenye App Store una download. Lakini pia kama unataka kutumia laptop au kompyuta, ingia kwenye tovuti yao. Unaingia pale kwenye portal, inakuuliza particulars zako, alafu inakwambia ingiza na national ID number. Ukiingiza na national ID number na picha yako pale pale inatokea ba. Umeona mambo haya?
Makofi na vigelegele.
TANESCO oye! Kwa hiyo huhitaji tena kama zamani, lete picha zako mbili, lete sijui barua ya serikali ya mtaa, lete barua ya serikali ya kijiji, umeona? Lete na barua ya uchumba na kadhalika kadhalika. Mambo hayo hayapo tena. TANESCO ya sasa ni ya kidijitali. Kwa hiyo nikaingiza pale. Nilipoingiza nikaambiwa subiri control number hiyo hapo. Ikaja control number na amount inayotakiwa kulipa. Ikaniambia haya, unalipa kwa kutumia nini? Mimi nikamwambia nalipa kwa kutumia TTCL Pesa, inaitwa T-Pesa. Nikaingiza T-Pesa, baada ya pale nikapata receipt kwamba hii ni electronic receipt yako. Receipt ya kielektroniki umelipa. Na yafanya mambo hayo, mimi niko Njombe ofisini kwangu. Sijaenda TANESCO wala sijampigia meneja wa TANESCO. Baada ya pale ikaniambia subiri, kesho fundi wa survey atakwenda kusurvey. Fundi akaenda, nikaambiwa subiri ndani ya siku mbili utaunganishiwa huduma. Na kweli baada ya siku mbili kijana wangu nilimwacha pale shamba anasimamia, akanambia mzee, umeme tayari ushapatikana. TANESCO oye! Ndugu wananchi, haya ni mapinduzi makubwa kwenye shirika la umeme la TANESCO. Ninachowaomba ndugu zangu wa TANESCO, moja, kwanza muiunge mkono management mpya ya TANESCO chini ya ndugu yangu Maharage Chande.
Asante sana.
Yeye na bodi yake wanafanya kazi nzuri na nyinyi watumishi mnafanya kazi nzuri.
Tumeiona
Nimechungulia chungulia hapa wakati nafanyiwa introduction hapa. Kila ninayemwangalia sijamuona meneja wale born before computers. Wengi naona ni born after computers.
kweli kabisa.
Nimemwona dadangu Amina kutoka Makambako. Nimemwona Lucas mwenyewe yuko hapa wa mkoa. Haya ndiyo mapinduzi tunaotaka kuyaone kwenye mashirika ya umma. Sasa msije mkamhujumu na mkaihujumu bodi yenu mpya kwamba unajua kuna haya mashirika ya umma na siasa kwamba wazawa na wageni ni lazima muwaunge mkono ili mambo makubwa zaidi yaendelee kufanyika ndani ya TANESCO. Lengo kubwa ni kumnufaisha mwananchi, mtumiaji wa mwisho. Tunataka mwananchi aweze kuunganisha huduma bila kuja kupanga foleni kwenye ofisi za TANESCO. Akija hapa kupanga foleni, na ndio mambo ya urasimu yanaanza, mambo ya rushwa yanaanza, lakini pia na kupoteza muda. Tunataka huo muda ambao anakuja kutumia hapa aende akalime parachichi, muda huo akalime strawberry, akalime viazi na kadhalika. Na pamoja na kwamba nyinyi mnaona huku Njombe tuko kama mbalimbali hivi, lakini wananchi wa hapa nao wako kidijitali kweli kweli. Jana tulikuwa kwenye kamati ya siasa, mjumbe wa NEC yuko hapa. Tumeazimia kamati ya siasa ya mkoa wa Njombe itakwenda kidijitali, itakuwa paperless. Hatutakuwa na makaratasi. Hiyo ndio Njombe.
Makofi na vigelegele.
Sasa haya ni mapinduzi makubwa ambayo kwa namna moja au nyingine nataka niwapongeze sana TANESCO. Kwa hiyo utaratibu wa zamani, lete passport size, lete nini, wote unakwenda kuondoka. Lakini pia gharama ya kwenda ofisi ya TANESCO, nenda rudi nenda rudi, nayo pia inakuwa haipo. Kwa hiyo ziko njia kama nilivyosema tatu hizo nimezitaja. Unaweza ukatumia USSD star 152 star 0 alama ya reli. Unaweza ukatumia app kama wewe unatumia simu janja, lakini pia unaweza kutumia web portal bila ya kuja kwenye ofisi za TANESCO. Huhitaji kuonana na mtu.
Na especially kama nyakati zenyewe hizi za corona, za siku za corona, huna haja kuengage sana na watu. Punguza idadi ya watu unaonana nao. Siku hizi kila kitu ni dijitali. Kwa hiyo niwapongeze sana TANESCO. Lakini kubwa zaidi nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Haya yote yanayotokea kwenye mashirika, yanayotokea katika mawizara mbalimbali ni maelekezo yake.
Makofi na vigelegele kwa rais wetu.
Nani kama Samia?
Hakuna.
Na mimi hapa Njombe huwa nawaambia kila siku, hakuna mbeleko salama kama mbeleko ya mama. Kuna mbeleko salama zaidi ya mama?
Hakuna. Makofi na vigelegele kwa mama.
Kwa hiyo niwapongeze kwa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kutekeleza yale yaliyotamkwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya yote sio miujiza. Usione vyaelea vimeundwa. Nenda kasome kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, especially kwenye eneo la mapinduzi ya ICT na teknolojia yake. Yote hayo yapo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.